Kiukweli tumejiandaa vizuri kwa ajili ya pambano, tumejiandaa salama, tumefanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni kwa ajili ya pambano, kwa sababu promoter aliniita akanieleza kwamba atakiwa nicheze na Benson Mwakyembe ambaye tarehe 6 mwezi wa 4 nitakuwa nicheze naye Benson Mwakyembe, na ni kweli tukasaini mkataba na process zote zikafuatwa kwa ajili ya Benson Mwakyembe. Ikaenda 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 ikaenda, mwisho wa siku, siku ya Alhamisi ambayo ni tarehe 5, ambaye siku ya kupima, tunapima pale uwanja wa Kines Urafiki. Nafika pale nabadilisha nguo, napanda juu ya mzani, nashangaa anatokea mpinzani mwingine Saidi Mbemlwa na kuambiwa kwamba Benson Mwakyembe ameumia. Mimi ni bondia. Bondia ni kama mwindaji. Mwindaji hawezi kwenda porini akachagua nyama ya kuwinda. Unasemaje mwanangu pacha? Yeah. Kila nyama sisi tunakula, au sio bwana? Ila cha msingi maongezi yalikupo yanakwenda vipi? Nikamwita promoter. Mbona badilisha mpinzani? Oh, Benson Mwakyembe ameumia. Sawa, Benson Mwakyembe ameumia. Tunafanyaje kuhusu mpinzani uliomleta mwingine? Tukae chini, tuyaweke sawa, tujue tunafanyaje kazi. Umeona? Kwa sababu mpinzani mimi nimetrain gym kwa ajili ya Benson Mwakyembe, jinsi anavyocheza Benson Mwakyembe. Hata ukiangalia hapa mkurugenzi, ukimwangalia mwanangu Pacha, walikuwa wananipa sparring na kunitrain jinsi gani anavyocheza Benson Mwakyembe, na kocha wangu Omar Dame Pelege amenitrain jinsi anavyocheza Benson Mwakyembe. Lakini kunibadilisha mpinzani ni sasa sana kunipoteza dira yangu, kwa sababu kama najua Benson Mwakyembe anapiga jab nyingi. Kwa hiyo nilitrain kwa ajili ya jab. Sasa labda Saidi Mbemlwa anatumia right, mimi sijatrain right, ingekuwaje? Lakini mwisho yote mimi nitaka maongezi yafanyike, nifanye kazi. Hata mwisho wa siku promoter akaniambia subiri, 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 subiri. Huwezi amini, siku ya kupima mimi mpaka saa 9 jioni niko pale. Nipo na kocha wangu Dame. Umeona? Hakuna chochote kilichoendelea. Mwisho wa siku akaniambia ngoja kwanza naenda ATM, nikirudi mpaka saa 12 niko pale. Ndipo niporudi nyumbani kupumzika. Kiukweli nikapumzika fresh, nikamfuata Dr. Saidi, nikamfuata mwanangu Pacha, nikawaeleza matatizo niliyokuwa nayo. Kiukweli baadhi ya vitu wakanisaidia mazingira fulani, nikaendelea na shughuli zangu. Umeona bwana? Siku ya pambano sasa ilipofika, ambaye ni siku ya tarehe 6, nilimtuma mtu yaende pale kwenda kufanya harakati zingine. Kwanza maongezi yaliyokuwepo kwamba kabadilishiwa opponent mwingine, tufanye maongezi tujue tunafanyaje, hata kama kwa pesele, lakini kuna kauli itakiwa itoke kwamba je, Dulla tunafanyaje hapa, mtu ukishaingia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tumempata huyu, tunafanyaje? Hakuna. Yani yeye kachukulia kwamba kiukweli mimi siku ya fight sijaenda kucheza, ila ni ukumbini nilifika na nilipanda, mimi nataka pesa. Ushanielewa? Wangenipa pesa afu waone kama huyo Saidi Mbemlwa atatoka. Kweli sheria za boxing zinasema hivyo, ila tatizo ni moja kwamba kwanza inatakiwa itoke tamko au kubadilishwa opponent kabla masaa 24. Sio kwa kitu alichokifanya yeye kwamba siku ya kupima pale pale akaanza kusema kwamba Benson Mwakyembe ameumia, kwa tunabadilisha opponent. Kitu kama hicho ni hakuna. Inabidi kuna taarifa inatakiwa ije kwangu na kwenye kambi yangu na kunieleza kwamba bwana, mtu fulani amefuata tatizo hili na hili, mtu fulani imekuwa hivi na hivi, kwa hiyo hapa tunafanya hiki na hiki. Unajua taarifa ni muhimu, hata kwamba ninapotoka nyumbani najua, lakini sikujua taarifa yoyote. Baada ya kufika ukumbini kwenye kupima ndio nakuja kuambiwa kwamba nimebadilishiwa opponent. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Alitumia kosa kwamba angenipa taarifa tokea niko nyumbani, au kama kwa sababu Benson Mwakyembe hakuumia siku ya tarehe 5 au tarehe 4. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa angenipa taarifa kwa sababu Benson Mwakyembe ameumia tarehe 28 mwezi wa 3. Sawa, mpaka ifika tarehe 30, mpaka imefika siku ya fight hakutoa taarifa. Mimi najua. Unajua mimi ndio maana nakwambia nina kambi ya watu wengi. Kuna Dr. Saidi, kuna Pacha, umeshaelewa? Na kambi nzima, na crew kubwa kwamba Benson Mwakyembe amefika hapa, yuko alikuwa Mabibo. Na watu wangu nilikuwa nawatuma, wanaenda wanachunguza kila kitu kilichotokea, kwa sababu hii ni timu, umeona, timu Dulla ikawa inakwenda inafanya upelelezi na kila kitu kujua Benson Mwakyembe ana train nini na sisi tuna train nini. Na siku aliyopata cutting, mimi nilipata taarifa siku hiyo hiyo. Alipata cutting katika jicho la kushoto, akapata cutting kwenye mdomo, alikuwa amechanika. Kwa maana hiyo promoter pale ilikuwa ni jukumu lake la kuniita mimi na kunipa taarifa mapema, bwana, mtu fulani imetokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tunafanyaje Dulla? Mimi ni bondia, mimi siwezi kumuogopa Saidi Mbemlwa babu, mzee mtu mzima, siwezi kumuogopa. Na nilikuwa nampiga knockout mbaya analala. Lakini nimeelewana na kuaje? Sema yeye kanichukulia kwa sababu labda Dulla labda hivi labda hivi. Sina matatizo hayo, na nikiwa na shida zangu najua wapi nakimbilia, wapi nitamaliza shida zangu. Ushanielewa? Mimi nipo ndani under management kubwa. Mkurugenzi Chief Kiumbe. Ushanielewa? Ndio meneja wangu. Kwa maana hiyo kwamba zile hela za kula sijui 2000, 3000, 4000 Kawaida hata Dr. Saidi hapa mimi nikimfuata hata sasa hivi hapa nikwambia Dr. Saidi mimi bwana na shida hii na hii na hii. Umeona? Na sio labda nini. Hii kambi yenyewe mpaka hivi sasa, ushaelewa? Dr. Saidi ndiye alisimamia show kwamba masuala ya kula, umeelewa, kila kitu hadi hoteli, akanikodia hoteli kwa ajili ya kukaa kwa ajili ya kambi. Karibuni siku 12 nimekaa hotelini, ambapo hoteli tunalipia gharama shilingi 50,000 kwa day. Tuulize Dr. Saidi anapata nini? Hana kitu anachokipata, ila amenipa mimi support kwa sababu ni mdogo wake ananipenda. Hip Hop Gym, katika hii gym niliyokuwepo hapa nafanya mazoezi. Mkurugenzi wa hapa amejitolea, Dulla fanya mazoezi, weka kambi, mazoezi fanya wote unavyotaka. Chief Kumbe anagharamia kila kitu. Umeshaelewa? Kwa hiyo hapa ni maongezi atakayo yafuate dhidi ya kocha wangu, kwa sababu kocha wangu leo nikipigwa kocha, ujue mchezaji na mshabiki, mshabiki anaumia kuliko mchezaji. Mimi nikipigwa naweza nikachukulia poa, lakini mshabiki anaumia kwamba ashajigamba na wenzake mtaani huko. Dulla anashinda, ndugu yangu Dulla anamjua, au Dulla hivi na hivi lazima atashinda. Sasa mwisho wa siku nikipoteza, mshabiki anaanza kumcheka. Kwa maana hiyo hata Dr. Saidi anapokaa na wenzake huko na nini, anasema bwana na mimi na manage Dulla au nampa support Dulla, mshaelewa? Kwa hiki na hiki na hiki na hiki. Hata mwisho wa siku nikipigwa, yeye anapata ni aibu. Kwa hiyo je, itakiwa atoe taarifa mapema. Yaani kwamba natoa wito kwa mapromota wote wa ngumi nchini Tanzania, kama umesainisha bondia na bondia, ikitokea bondia moja na hitilafu yoyote imetokea, mpe taarifa bondia mwenzie mapema kabla siku 2 au 3 au ndani ya masaa 24. Ukinipa na uwezo kwa nikanani, au mkikaa chini mkaelewana vizuri, mwafaka ukifika tunafanya kazi. Hiyo ndio tatizo lililotokea tarehe 6 mwezi wa ngapi. Nimemkosa Benson Mwakyembe kwa sherehe hiyo, kwa kanikimbia au ameumia. Siwezi kusema kama kanikimbia au vipi, lakini hata akasema mimi hapa nasema kwamba ndio hivyo kaumia, kwa sababu nimeona hata picha zake. Kiukweli bondia mwenzangu kaumia, nampa pole. Ila anachosema Saidi Mbemlwa simuogopi, na Saidi Mbemlwa ikiwezekana hata kama leo mtu ataika hela ubaoni, tuko fit. Au unasemaje mwanangu Dr. Saidi? Au pacha unasemaje? Tuko mzuka. Yaani ni tuko mzuka hata kumuua mtu inawezekana. Lakini kwa maelewano yawepo tufanye kazi. Hiyo ndio tatizo lililotokea.
Kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.